Swala lingine ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi umezungumza ni swala ya madeni. Umeeleza kwamba mlikuwa mna mradi wenu wa matrekta. Katika mradi huu wa matrekta mlifanya kazi nzuri ya kugawa matrekta katika maeneo mbalimbali, lakini mpaka sasa hivi mnadai bilioni 38. Zilikuwa bilioni 40, lakini bilioni 38 bado hazijaletwa. Watu wamechukua matrekta, wameyafanizia biashara, lakini hawarudishi. Na katika baadhi ya watu waliopewa haya matrekta zipo taasisi za serikali, lakini wapo pia watu binafsi. Lakini kwa taarifa nilizonazo, baadhi ya akaunti za matrekta haya zingine zinaingia kwenye mifuko ya watu binafsi. Sasa ninawaomba na nitoe wito kwa wote hawa waliochukua na wanaodaiwa madeni kwa kuchukua matrekta, mimi niwape mwezi mmoja. Ndani ya mwezi mmoja wawe wamelipa na wasidefault kutokana na makubaliano yaliyokuwepo kwenye mikataba yao. Baada ya mwezi mmoja, vyombo vyote vya ulinzi na usalama, na bahati nzuri hata ninyi jeshi la wananchi mna mamilitary police, na wao wanajuaga kuwanyosha kweli, hasa wakiwa kwenye quarter guard. Kama hujapata mafua, mafua yatatoka tu. Baada ya mwezi mmoja muanze kuwasaka wote ambao wamedefault. Kukopa harusi, kulipa matanga. Sasa mimi nataka kukopa iwe harusi na kulipa iwe harusi. Kwa hiyo ndani ya siku 30 ambao ni mwezi mmoja, vyombo vyote vinavyohusika na kukusanya haya madeni pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama vianze kuwasaka hawa wote walio default ili bilioni 38 ziweze kupatikana, zitumike kuanzisha viwanda vingine badala ya kukaa kwa watu na kuzitumia. Tunataka viwanda viende mbele ili kusudi wasihangaike tena hawa kuniomba hela. Lakini pia ile Suma Guard ambayo wanadai bilioni 3.4 zinazodaiwa ndani ya taasisi, ninajua taasisi hizo mtazipelekea habari. Nikuombe waziri wa ulinzi ziandikie barua taasisi zote zinazodaiwa fedha za Suma Guard bilioni 3.4 na taasisi zote zinazodaiwa matrekta waliochukua. Utakapoandikia nakala wale mawaziri na makatibu wakuu na machifu executive wa ofisi hizo, nipe na mimi nakala, sichoki kusoma, ili siku watakapoanza kulipa na mimi nifuatilie. Tusidekezane, ni lazima tushikane. Na mtu akishaanza na kuchezea mpaka jeshi anadaiwa halipi, hii ni dharau kubwa sana. Raia umdharau na mwanajeshi. Unakaa na deni, unakaa unahangaika kulilipa, hapana, hii haiwezekani. Kwa hiyo nataka Mheshimiwa Waziri waandikie wote kwamba nimetoa kipindi cha mwezi mmoja, taasisi zote, hata kama taasisi zingine ni za jeshi hivyo hivyo, kwa sababu unaweza ukakuta madeni haya mengine mnajidai ninyi wenyewe, hilo nalo linawezekana. Sasa muandikiane wote, hata kama yapo madeni mengine tunadaiwa Ikulu, andika ili kusudi tusaidiane haya madeni yaweze kupatikana ndani ya mwezi mmoja. Ni lazima tusimamie katika ukweli.
Ndugu zangu, Mkuu wa Jeshi la Wananchi, Mheshimiwa Waziri na ndugu viongozi, makamanda mlioko hapa, nataka niwahakikishie serikali inathamini sana kazi zenu. Inathamini sana kazi zenu. Inathamini sana juhudi zenu kubwa mnazozifanya katika nchi hii. Tunapozungumzia juu ya nchi yenye amani na salama, tunakuwa na amani na tunakuwa salama kwa sababu yenu. Sifa zote ziwaendee ninyi. Ndiyo maana hata Mungu anaitwa Mungu wa majeshi. Hawajasema Mungu wa wanasiasa. Kwa hiyo majeshi yanatambulika. Yanatambulika katika usalama wa nchi yoyote. Napenda kuwahakikishia kwamba tunatambua sana kazi zenu nzuri. Endeleeni kusimama imara. Endeleeni kuilinda nchi yetu iendelee kuwa salama. Endeleeni kuchapa kazi. Na wahakikishia kwa niaba ya serikali, mimi kama amiri jeshi wenu mkuu niko pamoja na ninyi na wala sitawaangusha. Na katika juhudi hizo ndio maana katika ajira nyingi, kwa mfano zitakazofanyika mwaka huu, Mheshimiwa Mkuchika amezungumza, tumekuwa tukitoa pia katika vijana wetu wanaotoka JKT, kwa sababu wanakuwa wamefunzwa, wameiva kikamilifu. Ajira nyingi zinatolewa na zingine tutazipeleka katika majeshi, polisi na maeneo mengine, na wengine wataajiriwa na walianza kuajiriwa jeshini penyewe zaidi ya vijana 3,000. Tunafanya hivyo kwa kutambua juhudi zenu. Endeleeni kuzingatia miko iliyoachwa na baba wa taifa aliyeanzisha JKT. Tusitoke nje ya mwelekeo wa JKT katika kutekeleza majukumu yetu. Lakini kama nilivyosema, Watanzania wote tunaheshimu na tunatambua kazi nzuri zinazofanywa na majeshi yetu. Nafahamu kwenye majeshi mengine kama magereza wameanzisha kiwanda chao na kukiendeleza kiwanda cha kutengeneza viatu kule Kalanga nafikiri Moshi, na wanatengeneza viatu vizuri sana. JKT mnafanya hayo mnayoyafanya, polisi nao wana miradi yao mingine, magereza tena wana mradi kwa ajili ya kiwanda cha sukari Morogoro na kadhalika. Nina uhakika majeshi yetu yakisimamia masuala ya viwanda, na kwa sababu ya uaminifu wao na uchapakazi wao na utaalamu walionao, tutafanikiwa sana. Tutafanikiwa na nchi yetu, tutaijenga Tanzania mpya, Tanzania ya viwanda na Tanzania yenye amani. Waheshimiwa viongozi, napenda basi nimalizie kwa kuwashukuru tena sana sana kwa makaribisho mazuri. Nashukuru sana bendi kwa nyimbo nzuri, zinanikumbusha mengi nilikokuwa huko, hasa wakati wa Route March. Nawashukuru sana waimbaji wa utamaduni ambao wametufanzia mchezo mzuri. Nawashukuru sana wanafunzi na walimu kutoka VETA. Ninawashukuru makamanda wote na wapiganaji mlioko hapa. Ninawashukuru wastaafu kwa moyo wenu wa kulipenda taifa na kulipenda jeshi. Kweli nafarijika sana kila panapotokea shughuli inayohusu jeshi la wananchi, wote mnakuwepo. Ninapowaona leo, mwaka kesho tena nitawaona mko hivyo hivyo, mwaka kesho kutwa hivyo hivyo, na wote bado mko vijana tu. Na ndiyo maana nimetoa haya maagizo kwa waziri na kwa mkuu wa majeshi aniletee majina yao. Wengine tayari wana bodi, wengine hawana, najua wengine hawataki, lakini nitawalazimisha na mimi nafikiri watanisikiliza. Baada ya kusema haya, ninashukuru sana kwa heshima hii mlionipa ya pekee. Nimeshukuru sana kuja hapa JKT Mgulani. Nimejua tuko kwenye mwelekeo mzuri. Mkuu wa JKT, ninakutakia kazi njema, ukayazingatie yale ambayo yalifanywa na watangulizi wako, wakina Mwamnyange, wakina Isamuhyo na wengine wote walioko hapo, wakina Madata na kadhalika. Huo ndio huo mwelekeo wa kujenga jeshi la kujenga taifa kwa misingi iliyo bora, misingi iliyowekwa na baba wa taifa. Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi, napenda ufikishe shukrani zangu na salamu zangu kwa makamanda wote na wapiganaji wote wa Jeshi la Wananchi kwamba sijawasahau, sitawasahau na niko pamoja na wao. Ninazifahamu changamoto zenu, lakini changamoto tutaendelea kuzitatua kadiri ya uwezo wa serikali itakavyokuwa inawezekana. Lakini nataka kukuhakikishia niko pamoja nanyi na kamwe sitawaacha. Sitawaacha, sikuwaacha nilipokuwa waziri wa ujenzi. Sasa hivi ndio nimewashika vizuri vizuri kweli. Twende kwa pamoja kwa shida na raha, sisi wote tuko pamoja. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, niwashukuru sana wageni, niwashukuru mawaziri na makatibu wakuu. Nashukuru kwa maelezo mazuri niliyopewa na mameja kwenye kiwanda cha nguo na kiwanda cha maji. Ni matumaini yangu zile nafasi zilizobaki kwenye kiwanda cha nguo, siku nikija siku nyingine hapa, na bahati mbaya nitakuja bila kutoa taarifa, nitavikuta vile vyarahani vilivyobaki vitakuwa vimejaa watu. Hata mimi ninajua kushona, lakini najua wanaojua kushona wengi ambao wako JKT. Mnaweza mkatumia nafasi hiyo pia mkawaajiri na mkapunguza pengo la ajira, na ninyi mkawa mojawapo wa watu wa kutengeneza ajira, na hasa za maaskari, badala ya kuacha kutengeneza ajira. Mimi ninaamini tukienda kwa pamoja tutafanikiwa kwa manufaa ya taifa hili. Baada ya kusema haya, ninawashukuru. Nimeshafungua tayari huu kituo cha uwekezaji cha jeshi katika masuala ya viwanda. Niseme tu, Mungu kibariki kituo hiki, Mungu yabariki majeshi yetu yote, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.